Nikisikiliza nyimbo zako mbili kwa umakini sana, Njia ambayo inaitwa Wewe pia, au sio kwa jina hilo.
Ndio, ndio.
Kuna sehemu unasema kujiachia ndiyo imo, lakini tusimsahau mkuu.
For real.
Umeona eh?
For real.
Hiyo ni ya kwanza ambayo nikasema okay, Rado atakuwa ana kitu ambacho anakimaanisha, lakini tukirudi kwenye wimbo Usiulize ambao watu wengi wanautazama kwa maana ya beef zaidi na nini na historia ndani yake, unasema fanyeni mfanyavyo ila msisahau ibada.
Ndio,
Kwa hiyo tukitoa sasa mambo sijui ya beef ilivyokuwa sijui nini na nini na nini, kumekuwa kuna a very positive line ya kuwakumbusha watu na maisha yao ya kila siku na kwamba kuna ambaye alituumba na nini.
ndio, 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 ndio.
Jambo la kwanza, yani spiritually wewe ni mtu ambaye uko deep kiasi gani? Because hizi lines zipo kwenye nyimbo mbili tofauti na zote zimekuwa zikisisitiza kitu kimoja na ukaamua kuziweka.
Kitu kimoja.
Utofauti tu ni ufundi labda na namna wa uandishi na nini.
Ndio. Arrangement, yeah.
Ya tuanzie hapa spiritually kwanza.
Naheshimu sana Jabil. Heshima nyingi pia zirudi kwako kama navyokutambua kuwa ni kiongozi wa maktaba ya hip hop in TZ.
Shukran. Shukran, shukran.
Kwa hiyo naheshimu sana kwa sababu hichi kipindi hata tangu naanza hizi movement nilikuwa napenda sana ukienda kwenye interviews tuweze kufanya hata review za line by line.
Sahihi.
Na niliwahi kuwa hadi na vitu nafikiria, hadi kuna kitu niliwahi kufikiria kinaitwa ina review, yani kile kipindi kinakuwa kina review lakini kinafanya interior review, review ya ndani, yani maanake utapitiwa kila mstari na maana yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimefurahi kuona leo tumeweza kwenda kwenye inner review.
Sahihi kabisa.
Mimi kwenye masuala ya spiritually nimefurahi sana kwa sababu hii ni wiki yangu pia ya spiritual. Jumamosi nilikuwa na kikao na watunza misingi Mbezi, na ilikuwa ni kushare mada, lakini mimi nilishare mada upande wa spirituality, movement and spirituality.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa bado tuko kwenye hiyo frequency. Mimi spirituality nilipotokea, bibi yangu mimi ambaye naweza kusema ndio mzizi, bibi yangu mimi alikuwa anapenda sana, anasema napenda mjukuu wangu yoyote atakayekuja kuwa padiri. Yeye alikuwa anasema padiri, atakayeweza kuja kuwa padiri nitampa zawadi nyingi.
Hey, hey.